Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, ukipenda U Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii, pamoja na kuacha maoni yako kufuatia taarifa hii ambayo ninakupandishia muda huu kupitia segmenti ya maajabu ya uumbaji. Ni segmenti ambayo inazungumzia masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote, kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Katika pitapita yangu nimekutana na mti huu hapa ambao nimejaribu kuufuatilia baada ya kupita kwanza majira ya asubuhi siku ya kwanza, nikaukuta ukiwa katika hali nzuri ya kuchanua na kushamiri, na niliporejea siku hiyo hiyo majira ya jioni nikaukuta mti huu ukiwa katika hali kama hii. Sikuweza kufahamu iliyopelekea mti huo au majani hayo kunyauka, kwa sababu hakukuwa na hali ya hewa ya jua kali sana wala joto kusababisha majani yanyauke na yakauke. Nikaona isiwe kesi, alimradi nimewaonyesha wanafamilia yanayoendelea kujiri huku duniani kwamba kuna burudani nyingi za kuweka sawa akili, kwani hata utaratibu ama mfumo huu wa mti ninaweza kuita burudani ya macho, tiba ya akili, ambapo wengine wanaita tiba ya kisaikolojia na kadhalika. Mti mdudu. Mti huu wenye miba nao nimeelekezwa yake yanayofanyika kuhusiana na tiba asili. Ugonjwa wa mdudu kidole umekuwa ukiwasumbua, ukiwatesa na kuwaumiza wanafamilia ya Mungu walio wengi, pasipo wengine kupata ufumbuzi, tiba ama majibu yake. Wapo waliokuja kupata ahueni baada ya kufanyiwa upasuaji, na wengine wanafikiaga hatua ya kutoboa, yaani kupenyeza sindano kwa imani ya kupambana na mdudu huyo, lakini waliishia mateso na baadaye kidole kupoteza kabisa mvuto ama muonekano wake wa awali. Mti huu nimeushuhudia umewaponyesha watu watatu kwa kuchuma na kupaka eneo lililoshambuliwa. Baadaye kidole kikawiva na kupasuka, kutoa usaha na maumivu na kukata kabisa. Lakini yametajwa aina ya masharti kuwezesha dawa hii kutoka katika mti huu kuweza kufanya kazi na kutibu ndani ya siku zisizozidi 4. Ni maelekezo tu ya namna ya kuchuma majani hayo, wala hahitaji nguvu, haihitaji utaalamu, hakuhitajiki ufundi, ujasiri wala uvumilivu. Ni kiulaini tu, na hakuna mahitaji wala matumizi ya vile wengine wanaita vizimba. Kupata maelekezo yake ili upone tatizo la mdudu katika kidole, fanya jambo moja tu la kutupia katika ukurasa wa maoni yako, then utapata njia ya kufanya ili upate tiba hiyo. Huu ndio umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira ama miti na misitu kwa ujumla. Kama ambavyo tunaambiwa kuwa miti ndiyo mapafu ya dunia, na unapokata mti haishumu unakata mapafu yako yanayokuwezesha kupumua. Lakini sasa tunaelezwa faida nyingine ya tiba kutoka katika miti, na huu ni miongoni mwa miti yenye manufaa, na hakuna mti usio na faida kwa binadamu na viumbe vingine hai.
Mazingira ni nyumba ya wote. Unapozungumzia uumbaji, maana yake unazungumzia mazingira. Kwa hiyo tutunze uumbaji huu wa Mungu ambao tunasimuliwa kutoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo. Miti ya mapambo tumekuwa tukishuhudia kila ifikapo sikukuu ya Christmas, ambapo kwa waamini walio wengi wa imani ya dini ya Kikristo duniani wanaamini katika mkesha wa Disemba 25 ni siku ya kuzaliwa Masihi, yaani Yesu Kristo, mkombozi wao wa dunia, anayezaliwa kwa ajili ya kuja kuwakomboa kutoka dhambini. Hiyo ni kwa imani ya Wakristo. Katika shangwela na mashangilio, furaha na bashasha, kila muumini anatumia njia yake ya kukamilisha furaha yake. Lakini kwa waamini na wasioamini wamekuwa wakitumia miti aina mbalimbali kupamba ndani na maua na hata kuzungushia katika mfano wa pango la zizi la ng'ombe alipofichwa mtoto Yesu akiwa na mama yake Bikira Maria. Wapo wanafamilia wengine wanaotumia aina hii ya miti kama mbadala wa miti aina ya cypress, wengine wakiita miti ubani, katika kuhakikisha wanakamilisha furaha yao ya kumpokea mkombozi wao Yesu Kristo. Yote hii ni faida ya miti. Mwanafamilia ya Mungu, kupitia segmenti hii ya maajabu ya uumbaji, tuendelee kukumbushana umuhimu wa kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Tukumbushane, tuelimishane, tukosoane, tubishane ama kujadiliana kwa lengo la kukumbushana wajibu wetu kama kizazi cha Adamu katika kutunza na kuhifadhi mazingira na madhara ya kuchafua na kuharibu uumbaji wa Mungu. Katika segmenti hii ya maajabu ya uumbaji, kwa muda huu sina la ziada. Naendelea kukukumbusha kufanya utume wako wa bila kujibakiza kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia itakuwa heri kwako kulike na kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Sintochoka kukushukuru kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ya maajabu ya uumbaji. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Bye bye.